Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Jambo kubwa lililonileta leo ni kufuatilia utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais ambalo alilitoa tarehe 17 akiwa Bukoba kuhusu shule ya King'ongo inayopatikana katika manispaa ya Ubungo. Na katika maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Rais, alituambia sisi viongozi, hakuambia watu wa Ubungo peke yake, sisi sote kuhakikisha kwamba shule hii inajengwa haraka iwezekanavyo kwa maana ya madarasa, ili wale watoto ambao walionekana kupitia mitandao ya kijamii wote wakae kwenye madarasa, yaani madarasa yakiwa yamekamilika pamoja na madawati. Kwa hiyo sio watakaa chini, wakae pamoja na kwenye madawati, yaani wawe katika mazingira bora na salama kabisa. Sasa baada la agizo la Mheshimiwa Rais, uongozi wa mkoa pamoja na uongozi wa wilaya wakaanza hizi jitihada ambazo sisi sote tunazishuhudia leo, kuona madarasa yamejengwa ndani ya muda mfupi. Maana kutokea tarehe 18 walivyoanza kujenga na leo ni tarehe 23, maana yake madarasa yamejengwa ndani ya siku 5. Leo yamefikia usawa wa linta. Sasa hii tafsiri yake ni nini? Maana yake ni kwamba kumbe tuna uwezo wa kutekeleza miradi ya serikali kwa wakati tukiamua na tukidhamiria. Sasa kumekuwa na changamoto nyingi. Mimi nilikuwa nazunguka kwenye miradi ya EP4R. Serikali imepeleka fedha tangu mwezi wa 6 mwaka uliopita, mwaka 2020. Lakini zaidi ya miezi 6 kuna madarasa hayajakamilika. Lakini Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye na serikali yake walishapeleka hizo fedha. Sasa hii tu peke yake ilikuwa inatuonyesha nini? Ilikuwa inatuonyesha na kuashiria kwamba sisi viongozi wengi hatuwajibiki ipasavyo kutekeleza wajibu wetu. Lakini hii ni dalili tosha kwamba kumbe darasa linaweza likajengwa muda mfupi chini ya mwezi mmoja na likakamilika endapo rasilimali zote zinakuwepo. Kwa hiyo mimi nimefika hapa kushuhudia, sababu Mheshimiwa Rais mwenyewe alisema atakuja na yeye mwenyewe. Sasa kabla rais hajaja, lazima mimi nije nione hatua ambayo mmefikia, na kama kuna mambo yatakuwa yanashindikana ama kuna mtu anakwamisha, manake sisi tutapaswa kumchukulia hatua kabla Mheshimiwa Rais hajachukua hiyo hatua. Manake sisi wote ambao ndio wasaidizi wake tunawajibika kwake. Kwa hiyo na nitoe rai, lile agizo alilotoa Mheshimiwa Rais halikuwa pekee kwa manispaa ya Ubungo peke yake. Unajua mtu anaweza akafikiri kwamba ni Ubungo peke yake ndio watoto wanakaa chini. Lile agizo ni kwa manispaa, halmashauri, miji yote Tanzania nzima. Kwa hiyo halmashauri zote za wilaya ambazo zina changamoto inayofanana na changamoto ya shule ya King'ongo, manake wanapaswa wachukue hatua hii ambayo manispaa ya Ubungo imeitekeleza. Kwa hiyo na sisi hatutakuwa tayari kuona kuna halmashauri watoto mpaka leo bado wanakaa chini, wanakaa chini ya mti, wanakaa nje, wakati rais amezungumza na sisi tunatambua wajibu wetu. Niagize halmashauri zote nchini kuhakikisha kwamba shule zote ambazo kama kuna shule watoto wanakaa chini, waanze huo mchakato ndani ya muda mfupi, watoto wote warudi madarasani. Na hii tunataka tupate taarifa kutoka kwenye halmashauri zote zifike katika ofisi ya Rais TAMISEMI, tujue maeneo yote yenye changamoto kama ambayo ilikuwa inaikabili shule ya King'ongo katika manispaa ya Ubungo.
Baada ya kupokea agizo la Mheshimiwa Rais, naomba nikwambie kwamba kama unavyoona site tumetekeleza na tunaendelea kutekeleza. Hapa King'ongo tunajenga vyumba vya madarasa 9 pamoja na kuagiza madawati ya kutosha vyumba hivi.
Kila chumba kitachukua takriban milioni 20. Na hapa tulipo, site hii tulipo, kuna vyumba 7, na upande wetu wa kulia ambako tutakupeleka pia kuna vyumba 2. Lakini pia tumeona kuboresha vyumba vya madarasa peke yake na madawati haitatosha. Tumeongeza pia matundu ya vyoo 12 ambayo tayari yameshaanza ujenzi upande wa pili utaona. Mheshimiwa Naibu Waziri, fedha zinazotumika hapa ni shilingi tumeshatenga na zipo tayari, milioni 80 iko kwenye akaunti ya kata, lakini pia jana tulitenga milioni 120 kutoka mapato ya ndani na kufanya toto ya milioni 205 kwenye hii miradi inayoendelea kutoka mapato ya ndani.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.